Nchi ya Tanzania imejaliwa kuwa na maeneo ya hifadhi za wanyamapori, misitu na malikale yenye mchango mkubwa katika uhifadhi wa mazingira, ustawi wa wananchi na ukuaji wa uchumi. Mchango huo unatokana na uhifadhi wa mifumo ya ikolojia unaokidhi matakwa ya kimazingira, kijamii na kiutamaduni. Kiuchumi, maliasili na malikale zimeendelea kuchangia katika kuingiza fedha za kigeni, pato la taifa kupitia utalii, ajira, nishati, elimu, utafiti, utamaduni na burudani. Mfano, sekta ya utalii huchangia takribani asilimia 25 ya fedha za kigeni na zaidi ya asilimia 17 katika pato la taifa. Ustawi wa sekta ndogo ya utalii unategemea pamoja na masuala mengine, uhifadhi mzuri wa maliasili, malikale, historia na utamaduni. Makala yetu leo hii imejikita zaidi mkoani Lindi, kusini mwa nchi ya Tanzania, ambako kuna vivutio vya aina mbalimbali vya kufurahisha na kustaajabisha kama vile mapango yenye historia mbalimbali, magofu tangu karne ya 16 yaliyopo eneo la Kilwa Kisiwani, Songo Mnara na Kilwa Kivinje, uzuri wa miti ya mikoko inayozunguka kingo za bahari, fukwe safi na zenye kupendeza, uwepo wa hifadhi kubwa na ndogo za wanyamapori kama vile Selous na Nyerere National Park. Wadau mbalimbali wa maendeleo, makampuni, wamiliki wa hoteli, wajasiriamali na viongozi wa serikali wamekuwa na mikakati mikubwa na mizuri ya kuendeleza, kuvumbua na kutangaza vivutio vinavyopatikana mkoani humo.
Wajasiriamali wadogo wadogo waende pamoja na sisi, kwa sababu hata sisi tukatangaza huu utalii kwa hatua yoyote kubwa bila ushirikiano wa wadau wengine, kwa mfano wajasiriamali, wafanyakazi wa mahoteli, hatuwezi kufanya lolote.
Tunapotangaza, ni mategemeo yetu kuwa baada ya zoezi hili kwamba vivutio vya utalii vitajulikana zaidi na watu wataenda zaidi katika maeneo yale ya utalii, kuanzia na utalii wa ndani.
Nia ni kuwa na kitabu ambacho kitaweka pamoja maeneo yote ya kiutalii ndani ya mkoa wetu wa Lindi. Nyinyi mnafahamu, ukiisoma Kilwa kwenye historia unaweza kuona jinsi ambavyo ilikuwa na mambo mengi. Ilikuwa kama nchi ambayo inajitegemea, ina sarafu yake, ina kila kitu. Lakini hii sarafu ukienda pale kwenye eneo letu la utalii utaikuta, na watu wengi hawajawahi kuiona hiyo sarafu, wanaisoma kwenye vitabu tu.
Uzalendo ni kuipenda nchi yako, na unapoipenda nchi yako ni pamoja na kutangaza vivutio tulivyo navyo. Kilwa ni sehemu mojawapo nzuri sana ambayo tukiiwekea mkazo, tuna imani watalii watakuja wengi sana.
Lakini pia tuna mpango wa kukinga sasa hizi kingo za bahari ambazo zimeliwa na mmomonyoko wa udongo. Kwa lengo tunataka kupanda mikoko ili iweze kuzuia hizi mawimbi ya bahari yasiweze kuja.
Lakini ukiangalia Lindi kama ilivyo, ina fukwe ambazo inawezekana maeneo mengine haina. Tumebarikiwa kwamba maeneo mengi ya bahari kwetu ni fukwe zenye mchanga mweupe, na ziko kilomita karibu 485 ambazo zinawezekana kuwekeza hoteli, zinawezekana kwenda kutembea tu, watu wakaenda wakalala mle kwenye mchanga baada ya kuogelea wakafanya.